Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati.
Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Dar es Salaam. Bado tupo katika makao makuu headquarter ya Firdaus Dua Center, maeneo haya makuu kabisa, na tupo na tumeongea na baadhi ya watu tofauti tofauti, na tupo na dada yetu hapa ambaye amekuja leo. Tutamuuliza kwamba leo ndo mara ya kwanza au huwa mara kwa mara anaingia maeneo haya. Asalamu alaikum dada.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Habari?
Salama.
Unaonekana una haya sana.
Kawaida.
Mara ya kwanza leo au mara kwa mara huwa unakuja?
Mimi mwana Firdaus Dua Center. Niko every day, every time.
Wewe ni mwana Firdaus, ukosi kwenye magrupu, kwenye kila kitu.
Si kwenye grupu, kwenye dua za kila siku nipo.
Na unatokea maeneo gani?
Natokea Mlamleni, njia panda ya Videte.
Mlamleni huko nasikia Sheikh Firdaus alishaenda kufanya balaa huko Mlamleni, na nadhani wewe hujakosa.
Sijakosa, yani ilikuwa kila siku kongamano linaanza saa 8 kamili, nipo mpaka mwisho wa dua. Mlamleni alikuja ndio, tukafanya kongamano, likawa linaanza saa 8, kila siku nipo.
Kubwa kabisa lililokufanya usikose kwenye majambo yake Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri mara kwa mara ni kitu gani mpaka kimekuvutia ukasema kwamba mimi masharifu wote, watu wote nitakosa kwenye madua yote, lakini sio kwenye majambo ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Jambo la kwanza ambalo limeniconvince mpaka mimi kufika hapa leo, mpaka napoteza muda wangu, bora nije kushiriki katika dua. Nilikuwa na changamoto ya kutoka na damu sehemu za asili ambazo hazikati. Every time, every day nakosa la. Yani na changamoto
Hiyo mwaka gani hiyo?
hiyo changamoto ipo muda mrefu, lakini mwaka jana Sharifu alipokuja kuhudhuria Mlamleni, hii changamoto baada ya kutumia mafuta yake na kutumia vifaa vingine imeondoka kabisa changamoto. Mpaka nikawa ni kitu ambacho sikiamini, cause mimi nishaenda kwa waganga na waganguzi wengi.
Kienyeji.
Na kitu cha kwanza ambacho kinaniumiza zaidi, nikienda kwa mganga yoyote lazima kwanza atake to sex ndio eti anitibie tiba yangu.
Alikuwa anataka rushwa nzito.
Yani yes, I mean kwamba kashaniona nilivyo nina nini, ndio maana akawa anatanguliza kitu kama hicho. Lakini kupitia kwa Sheikh Sharifu na kituo chake cha Firdaus Dua Center nimeweza kugomboka, na vile vile nilikuwa nikienda kazini siku mbili naambiwa tutakupigia simu. Ni jambo ambalo kabisa linaonyesha dhahiri kwamba kuwa kuna matatizo kabisa ninayo. Kwa hiyo changamoto inanifanya zaidi na zaidi niendelee kuja kwa Firdaus ni hicho kitu ambacho cha kutoka na damu ambazo hazikatiki na sio zinatoka za kawaida, yani ni maji. Nikikaa hapa sekunde nishalowesha ya ndani nguo mpaka vingine.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Au hali hiyo ulikuwa ukikutana na mtu mara kwa mara, au ulikuwa kwamba huhitaji kabisa kutokana na changamoto ambazo unapitia?
Yani kitu ambacho sikipendi, yani sitaki. Mimi wanaume nawachukia wallahi. Ukiunganisha nayo mambo na kuwa na mahusiano mtu atufiki miezi, wiki mbili, 1 week au siku 5, mambo yameisha, kila mtu anaangalia mambo yake. Yani iko hivyo, kwa sababu mtu anahitaji kitu, wewe uko katika situation kama hizo unampa nini? Kwa nikawa sina mahusiano ya kudumu hivi, yani na wanaume sina time, nabaki na matatizo yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi niko fresh, japo yajesha yote, ila alhamdulillah kwa hapa nilipofikia.
Na hali hiyo aisee. Sawa, umesema kwamba baadhi ya waganga na waganguzi walikuwa wanaomba rushwa fulani ambayo walikuwa wanahitaji rushwa ya ngono, na hapo umefika kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, yeye alikuwa anahitaji kitu gani at least labda kusema kwamba huyu mimi ananifaa, naye kuna chochote ambacho kitu cha hovyo alikuwa anakihitaji, au huyu alikuwa amenyosha anahitaji kukusaidia zaidi?
Hapana, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinatokea hapa kwa Firdaus Dua Center ni kitu ambacho kinataka imani, si unanielewa? Ukienda kwa mganga utakutana naye mganga na anayemtibia, lakini ukikutana kwa Firdaus tunakutana watu wengi. Au ukienda kukutana naye secret kwa mtu mmoja mmoja, mtazungumza kitu cha mara moja, atakueleza tiba yako inagharimu kiasi gani, inataka vipi, utaondoka ameisha. Lakini ukienda kwa mganga, mpo wewe na mganga, atakwambia tiba yako uvae kaniki, akuoshe maji.
Changamoko.
Kangamoko. Jitathmini mwanamke, una umbile fulani, alafu unavaa kaniki au kangamoko unaenda kuoshwa maji, kinachofuata nini? Lakini kwa Sharifu sijaona changamoto yoyote ambayo ni mbaya, kusema ukweli. Mtu usifiwa kwa kitu ambacho ni kizuri, na kikubwa ninachokiona hapa ni imani. Kuna mtu mwingine anatoka nyumbani kwake kuanzia asubuhi saa 11 anakuja hapa mpaka saa 8 anatoka, lakini hana ambacho anakiwaza, hana imani kabisa kwa kitu ambacho anakifanya.
Mi nataka kuwashauri watu na niwaambie, yani imani ndo kila kitu. Sharifu anamtegemea Mwenyezi Mungu, anamuomba Mwenyezi Mungu kwa imani na kwa udhati. Ndio maana unamwona anakuja kwetu sisi, anayafikisha kwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anafika na anapokelewa kwa sababu ya imani.
Watu huwa wanasema kutokana na muonekano wa Sheikh Sharif Firdaus, ana watu wasimamizi wake wengi, huwa wanamuogopa kwa kuona labda ana gharama kubwa, gharama nzito kutokana na mazingira aliyojiwekea. Wewe upande wako unawaambiaje? Unatoa wito gani kwa watu ambao unahisi labda wanamuogopa Sheikh Sharif Firdaus?
Yani mimi kiukweli siwezi nikasema namuogopa, hapana, kwa sababu nafahamu yule ni mwanadamu kama mimi. Yani kitu ambacho ni tofauti, kuna kitu fulani ambacho Mwenyezi Mungu amempa mimi ambacho sina, lakini haiwi sababu ya mimi kumchukia au kumuogopa, kwa sababu yeye ni kama mimi. Kikubwa heshima ndo inayotakiwa. Yani kumheshimu mtu ndo kitu kikubwa sana, kwa sababu ukimwekea mtu heshima basi hata mambo yako yanaenda kiheshima heshima. Lakini ukifanya vitu kwa mzaa mzaa, unamuogopa mtu nini? No, yule ni mwanadamu kama mimi, ila tofauti yetu ndo hiyo. Yeye yuko hivi, mimi niko hivi, lakini ni sote ni wamoja.
Firdaus Dua Center ina maukumbi mawili na maukumbi yote hayo wanajaa wakina mama tuna wakina dada. Wanaume hawana matatizo na vijana kwa sababu kuna wamepewa karobo cha ukumbi, lakini nacho pia huwa hakajai. Unahisi ni kitu gani hapo?
Mimi ninavyohisi, yani sio ninavyohisi, ni kwa 95% ama hata 100, kwa sababu wadada ama wanawake ama wamama ni watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana sana sana, kwa sababu pindi mwanamama au mwanadada anapokuwa katika menstruation cycle, kwa jina jingine anapokuwa katika masika au katika hada zake, huwa anakutana na changamoto nyingi. Na isitoshe wanawake tunavyokuwa tunakutana na wanaume zaidi ya mmoja, tuna nafasi kubwa sana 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 ya kuchukua matatizo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nielewe pointi yangu, mwanamke anapaswa atulie na mtu mmoja, lakini akiwa anaenda huku anaenda huku, kwa sababu wanaume wana mambo mengi, wanaume ni wasiri, wana vitu vingi sana ambavyo wanavificha. Kwa hiyo mwanamke akiwa hajatulia, anachukua huku anachukua huku, inakuwa inapelekea apate matatizo mengi mengi sana. Ndio maana unaona kumbi mbili zinajaa, watu wengine wanakosa hata kukaa, wanaume hawajai, kwa sababu wanawake tunaongoza kwa matatizo kutokana tunapitia katika ada zetu, na tukishamaliza hatukumbuki swala zima la kujitwalisha. Na mimi nawashauri wanawake wenzangu, mtu anapojiona yuko katika masiku yake, basi apunguze zile hali za kurandaranda, kwa Kiswahili yani kuzurura zurura, inakuwa inapelekea unakamata matakataka mengi, kwa sababu ushakuwa mchafu. Inabidi utulie ili mradi uwe vizuri, usipate any problems. Hivyo.
Sawa, moja ya dada ambaye umeongea fact sana, nimependa the way unavyozungumza na umesema umepitia, kwa maana sasa hivi hauko huko, at least shida zako zinaelekea kuishaisha.
Yes.
Jimbo sasa, kwa wale watu ambao wanakutazama sasa hivi, unazungumziaje kuhusu jimbo kwa kipindi hiki?
Sina mengi ya kuambia, ila kikubwa imani wadada wenzangu, cause mimi mwenyewe sina watoto, ni bado mdada. Kwa hiyo nawashauri na wenzangu, matatizo ni yapo mengi. Kuna ile hali
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.